Kubwa, yani kubwa, likisimama chini kipimo ni kama linafika gorofa ya 3 kwenda juu, refu la namna hiyo, nene kubwa mno. Hey, nikashtuka, huyu nani tena? Nikakumbuka ni jini fulani hivi, ni kama linataka liniue, lininyonge. Kaangalia hili jini kama linataka lininyonge hivi. Sasa likawa linanifuata ili linikamate, likawa linapiga hatua moja moja, tap tap, halijatumwa na mtu, lenyewe tu linakuja kap. Sasa wakati linakuja linapiga hatua moja moja, mimi nikarudi nyuma. Kumbuka nyuma kuna lile bonde ambalo nawaza mtu akidondoka hapa anakufa kabla hajafika chini. Nikarudi nyuma hivi, likaja linakuja kap, linapiga hatua moja moja, hatua zake ni ndefu, alafu linapiga kwa kishindo. Sasa wakati huo nafikiria dua ya kupambana nalo. Nafikiria nipige dua fulani, hapana, ni ndefu sana, litakuwa limenikamata kabla sijamaliza. Au dua fulani na yenyewe ni ndefu, litanikamata kabla sijamaliza. Sasa nafikiria nitalipiga kwa dua ipi? Dua ipi litapambana na hili dude? Nafikiria sasa dua zote ni ndefu, dua ambazo ni fupi fupi hazipambani na hilo dude kubwa hivyo. Na dua zile ndefu itaanza kufanya kazi pale tu itakapokuwa imeisha. Kabla haijaisha haiwezi kufanya kazi. Sasa nafanyaje? Nafanyaje ili lisinikamate kabla sijamaliza dua? Dua zote ni ndefu. Kila nazidi kurudi, nikafika mwisho kabisa ukingoni, mahali ambapo nikirudi hatua moja nyuma, hiyo hatua nitaipigia hewani.
Unaanza kudondoka hapo.
Yani nikipiga hatua moja nyuma tu nitakuwa nimepigia hewani. Sasa nasema nifanyeje sasa? Sasa likaja likafika pale linataka linikamate sasa. Linikamate hii. Nikapiga kelele kwa nguvu, lazima damu Aisha. Likasita, likatetemeka, afu likayeyuka. Yani pale jasho likaanza kunitiririka. Japokuwa ni porini kuna baridi baridi, lakini pale mapigo ya moyo yako juu na jasho likanitoka.
Maneno uliyotamka ni, rudia tena.
Nimesema lazima damwansha.
Ni nini hiyo?
Nilisema kwa jina la Yesu. Ndio nilisema lazima damwansha.
Ni lugha gani?
Kama umenifuatilia, nilisema kuna lugha 10 za kijini. Yaani mapepo, majini yanapokutana yenyewe kwa yenyewe yanaongea lugha zao. Hayaongei lugha za kibinadamu. Yanaongea lugha za kibinadamu kama yatakuwa yamekutana na mwanadamu, au hayo wanayotaka kusema yawe mwanadamu anatakiwa awe anayasikiliza. Lakini akikutana yenyewe anaongea lugha turujini, lugha za kijini. Sasa katika zile lugha turujini nimekwambia nimejifunza lugha 10. Nimeweza kwa ufasaha lugha 4. Sasa katika hizo lugha 4, lugha mojawapo kuna neno hili la Juma Damwansha, una maana ya kwa jina la Yesu. La inasimama kama kwa, Juma ni jina, Damwansha la Yesu. Ile da inasimama kama la, mwansha. Yaani mfumo wake ni kama wa Kiswahili lakini ni lugha nyingine.
Hapo kwenye kutaja jina la Yesu, na wewe pale ulikuwa haujaokoka bado unafanya yale mambo. Pamoja na kuwa unafanya yale mambo hauko kwa Yesu, ina maana ukitaja jina pamoja na upo kule bado linafanya kazi.
Linafanya kazi. Na kwa nini nimelitaja? Nililitaja hili jina kwa sababu nilikuwa na experience nalo. Nimeshakutana nalo mara kadhaa. Na kama umekuwa mfuatiliaji hata kule Komoro, nikutana na mtu anasema in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yeye alitumia Kiingereza.
Alitumia Kiingereza. Kwa hiyo ni vile vile kwa hiyo nina experience ya kukutana nalo mara kwa mara. Najua huwa linafanya kazi. Lakini kipindi ambacho nimeenda masomoni kule Senegal, Nilikutana na kitabu hivi kinaitwa Al-Quda Al-Jamaa. Kitabu cha Al-Quda Al-Jamaa kwenye ukurasa wa 1003 kuna habari inasema mtu mkubwa aliyepata kuishi. Hii habari ya mtu mkubwa aliyepata kuishi inazungumzia habari za Yesu kwa undani sana, kuliko nadhani kuliko kitabu chochote kilichowahi kuongea habari za Yesu. Kitabu chochote duniani chenye kimeeleza kwa undani sana ni nani Yesu. Kwa hiyo nilikisoma kile kitabu, ingawa nilikuwa sijaingia kwenye matendo. Sasa hapo niliposema ni kama nilikumbuka darasani tu kwamba kuna kitabu kinaitwa Al-Quda Al-Jamaa. Chenyewe kina habari hizi kwamba kuna jina la Yesu linatumika hivi, linatumika hivi. Kwa hiyo nilitumia nikiwa najua kabisa na uhakika hili linaweza likashindwa hapa. Sasa pale ndio nikawa nimefanya kwa vitendo sasa. Siku zote wanatumia wengine kunitamkia, leo nimetamka mwenyewe. Sasa hilo tukio siwezi kulisahau. Nadhani hilo pia ilikuwa ni sababu ya kunilainisha kuanza kufikiria habari za Yesu. Yaani hiyo ilibadilisha mtazamo wangu kabisa. Kwa hiyo ilipoyeyuka nikakaa, wale wazee wamekuja pale, naambia mbona mmechelewa kukaa kikao? Asema tulikuwa tumekaa kikao huko huko ili tusibishane mbele yako. Sababu kwenye kikao kuna kubishana, kuna kueleweshana, kuna kugombana, lakini hayo yote yasifanyike mbele yako, tuje na jibu. Jibu tulokuja nalo tumekubali. Waliponiambia wamekubali, nikatoka kule Mozambiki, kutoka katika ule mji wa Moma, sina uhakika pale nilipokuwa pale polini bado nilikuwa ndani ya mji wa Moma au nje ya mji ule, lakini exactly mtu niliyeelekezwa mara ya kwanza alikuwa yuko ndani ya mji wa Moma, sababu hapo ni polini. Sasa sina uhakika sana kama ni mipaka yake ni ndani ya mji ule au iko nje kwenye mji mwingine. Kwa hiyo nikarudi nikamwambia tumekubaliwa. Kwa hiyo kwa kitendo cha kukubaliwa tukawekeana mikataba. Tukatoa nani? Tukatoa damu yake. Kuna watu wakalamba damu yake na kuna watu walitoa damu yeye akalamba. Kuna wengine kanuni zao hawaziwaruhusu kula damu. Misingi yao ya imani au kanuni zao za shughuli zao haziwaruhusu kula ile damu ya mtu. Wao walitoa mate, toa mate, kala mate ya huyu na huyu akatoa vyote yeye alivikubali, vya damu na mate vyote alivikubali. Mkataba ukawa umeingiwa rasmi. Kwa yeye ameingia kwa niaba ya wale, maadamu wale wamekubali, akaingia mkataba kwa niaba ya wenzie wote. Kuanzia hapo tukamruhusu akarudi kwao. Na tukawa tuna urafiki kati ya sisi na wale, tunashirikiana kwa mambo mbalimbali. Katika mambo ya uchawi tunashirikiana, tunaombana msaada, tunaombana ushauri. Kwa hiyo tuliendelea kushirikiana na watu wa Msumbiji kupitia ule mkataba.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ulivipitia, ambavyo ulituambia umevipitia, ilikuwa ni pamoja na kutekwa na magaidi, na ikabidi ufanye nao kazi na ukaja ukafanikiwa kuondoka. Walikutekaje? Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa vipi?
Wale bwana, mimi nilianza biashara fulani hivi ya kubeba dawa za binadamu.
Mwaka gani huo?
Nahisi kwenye 97 hivi. Nikawa nafanya kazi ya kubeba dawa za binadamu, natoa Dar es Salaam, nyingine nazipata Nairobi, kuna watu wananikusanyia. Kwa hiyo nakuwa nazipata tu na Dar es Salaam, na najua watu wanaoweza kuniuzia. Kuna dawa ambazo nilikuwa nazipata Dar es Salaam, nikifika Nairobi kuna mtu anakuwa ameshaniandalia hizo dawa, naenda navuka boda ya Sudani na Kenya, navuka naenda nauza kule dawa. Lakini pia na wateja pia wapo. Issue tu ni mtu wa kuchukua na kuzipeleka. Wateja wapo kabisa na wanajua kabisa leo naweza fulani akaingia. Kwa hiyo nachukua naenda sehemu, nikishavuka boda natembea mita kadhaa na Nakutana na mteja, anachukua mzigo. Basi nikawa nafanya hiyo kazi. Nimefanya hiyo kazi. Sasa kuna mtu mmoja akaniambia biashara nzuri iko Juba. Yaani ukizifikisha Juba biashara nzuri zaidi. Kwa hiyo nikawa natoka Dar es Salaam naenda Nairobi, nafika nachukua nani na nikishavuka boda napata mtu ananisaidia, tunasafiri kutoka pale mpaka Juba.
Juba ni mji.
Ni mji ndani ya Sudani. Kipindi hicho ilikuwa bado Sudani ni moja, ila sasa hivi uko kusini, iko Sudani ya Kusini, ni mji ambao uko Sudani ya Kusini kwa sasa. Lakini kipindi hicho Sudani ilikuwa ni moja, unasema tu naenda Sudani katika mji wa Juba. Sasa nimefanya ile kazi kwa muda mrefu. Kuna siku nimekwenda nikafika pale boda. Nilipofika boda, wakasema, nikakuta watu ni wengi tofauti na kawaida, yani wengi mno. Nikauliza kuna nini? Wakasema kuna operation maalum, haruhusiwi mtu kuvuka hivi. Sababu pale tulikuwa tunavuka ile kiujanja ujanja tu, unavuka boda ile bila kibali maalum, yani hamna kibali, unavuka tu. Alafu unaenda upande wa pili, unapata mtu wa kusaidia, unaenda unauza mzigo, unarudi na unapita njia vile vile ulivyorudi. Sasa nilipofika pale nikakuta watu wengi. Hao watu vipi? Nikauliza kuna nini? Wakasemaje kuna operation maalum leo, siku ya tatu hakuna aliyevuka. Yaani hakuna aliyevuka, watu wote wanaovuka vuka njia ya panya wameishia hapa. Kwa hiyo wamezagaa zagaa hivi. Wamezagaa zagaa, yani ulinzi ni mkali kweli. Na ule ulinzi uko upande wa Kenya, yani kule Sudani hawana shida. Hiyo operation ilikuwa inafanywa na upande wa Kenya. Sijui kuna nini kilitokea wakaamua waidhibiti ile mipaka. Sasa nikakuta watu wengi wakasema ina maana wanaume wote mliokaa hapa mnaweza kuzuiwa na hao askari wachache. Wametanda ni wengi. Wametanda tanda hivi. Nikasema yani hao askari wachache ndio wanawazuia. Sasa pale wamejipanga kama wawili wawili hivi. Ni askari kabisa wamekuja kwenye operation maalum. Wamejipanga wawili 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 mpaka wote ule, yani eneo lile lote kuna ulinzi mkali, alafu kuna makundi yako sehemu hivi kwa ajili ya kutoa msaada wakati wowote wanapozidiwa wao. Nikasema yani hao wawili hao ndio mwazuie msipite hapa. Sasa wametanda kote, yani njia zote hamna sehemu ya kupita, wametanda kila mahali. Na wanasaka watu wengine wameshakamatwa wengi humu, wabishi wa kuvuka. Nikasema hamna kitu kama hicho. Nikabeba begi langu ile. Ni zito, nikafunga. Nikasema hamna kitu kama hicho, mimi navuka.
Kwa nini ulikuwa unajiamini na wale watu wameshika silaha?
Ni ukorofi tu. Ni ukorofi tu. Nikapita, katembea mimi napita. Nikajua hapa inabidi tuanzishe vurugu tu. Nikianzisha litaamka. Nikabeba begi yangu alafu nikapita. Ukorofi tu kwamba hawezi kutudhibiti hawa. Nikapita. Nilipopita afu wakaniangalia tu hivi. Wakaniangalia tu hivi wala hawakunifanya lolote. Nikawapita fup, nikaenda. Nikaenda wala sikugeuka. Safari. Sasa huku nyuma wakaanza, mbona yule mmemruhusu apite? Wewe mmemruhusu apite. Yule ni nani ametumwa, sijui ni mtu mkubwa, sijui ni mtoto wa nani. Basi wanasemaje, kwa nini wengine mtuzuie yule apite? Kumbuka hao wote wanataka kupita isivyo kihalali, kwa sababu anayepita kihalali anapita tu. Anayepita anapita tu, hamna shida. Ila wale wanaopita kiharamu kuna operation maalum ya kuwazuia. Ugomvi ukaanza, wakachachamaa. Niko mbali kule nasikia risasi zinalia tu pa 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 pa. Kuangalia nyuma hivi, kuna fujo huko mtindo mmoja. Mimi nikaendelea kupogoma. Fika kule nikakutana na jamaa akanipokea, kanisafirisha, tukaenda nikauza mzigo. Nikarudi. Sasa kumbe ile tukio kuna watu wamelisoma. Na wameshanisoma kabisa, wameshani maki vizuri. Sasa wakawa kuna watu kama wananipeleleza hivi, wakiniona vya bana, wewe ndio siku ile ulianzisha mtiti, yani ulivuka tu, kwani wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mfanyabiashara nauza dawa tu za binadamu. Dawa za binadamu eh. Sasa kwa nini ulijiamini siku ile? Nikasema mimi nilitaka tu nianzishe ugomvi. Yaani pale lianzishwe varangati. Tuanze Nilijua ili kundi kubwa hili litanitetea tu. Tutaanzisha vurugu hapa. Nilijua tu watanitetea. Yaani kishaanza fujo, kwa sababu pale alikuwa anatafuta wa kulianzisha. Watu wamekaa pale, wewe nyinyi nini, watu wanatupatupa maneno tu. Lakini manake wamekaa kishalishali. Watu wote wamekaa kishalishali, wengine wana mawe hapo, wengine wana sime ziko hapo, visu visu. Yaani wamekaa kishalishali kwamba lolote litokee ili wafanye fujo. Sasa nikajua mimi nikijitosa hapa fujo nitaanzisha mimi. Kweli sasa kumbe imeanzisha, mimi nimeshaondoka. Na kweli fujo ilifanyika, wakukamatwa walikamatwa, wakupigwa walipigwa, wakuvuka walivuka.
Kwa hiyo wanakuuliza hapo, wewe ilikuwaje nini?
Kwa hiyo nikamwambia mimi najiamini tu. Kwani wewe ni nani? Akasema mimi sio lolote. Mimi najiamini tu. Najiamini tu. Ushawahi kucheza martial arts? Akasema sana tu, hiyo ndio michezo yangu. Sababu mimi hiyo ndio kama maji ya kunywa. Nacheza. I say kwa una uko vizuri? Nikasema kwa vizuri? Niko vizuri. Napiga mpaka unaogopa. Nikawa naambia je, mimi napiga mpaka najiogopa na mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe pia najiogopa. Nasema sasa unanipeleleza, umecheza wewe, mbona unanipeleza peleza sana? Sasa ni kweli nilikuwa fiti sana yani. Mwili ulikuwa uko vizuri. Basi wakanitathmini, wakanivizia. Siku moja nimevuka pale na mzigo wangu nikadakwa nao. Nikadakwa nao. Wakanikamata, wakanifunga. Wamenikamata lakini wametumia silaha, wakanitishia bastola. Wakanifunga kitambaa. Wakanipakiza kwenye gari, wakanizungusha gari. Yaani nimekwenda gari masaa mengi tu. Niko kwenye gari tu. Sikujua nimeibukia wapi wala wapi. Yaani nilifungwa nikakaa kama masaa zaidi ya 10 ndani ya gari. Ndani ya gari masaa zaidi ya 10 niko kwenye gari.
Gari imetulia au inatembea?
Inatembea ndani ya gari masaa kama 10 hivi. Sikajishtukia niko sehemu sijui. Nikafika, nimeingizwa niko ndani. Kaambia, sasa nikauliza hapa nimekujaje, kuna nini? Akasema tumekuchukua, tuna kazi na wewe. Nataka ufanye kazi fulani hivi. Basi wakawa kwanza wakanijaribu jaribu hivi. Wakanijaribu jaribu wakaniacha. Nikakaa kama siku kadhaa hivi sifanyi kazi yoyote, nipo tu. Nipo tu. Kuna watu wakawa wamekamatwa na watu wengine tena, tukawa watu 15. Akaja bosi mmoja akasema mnao wangapi? Akasema tunao watu 15 mzee. Akasema sasa 15 wengi hao wa nini? Punguzeni watano. Akasema sawa sawa mkuu. Yachagueni watano mwapunguze au subiri. Hao si wote nani wazuri wa martial arts Wanafahamiana? Akasema hapana. Wako wachache tu wanaofahamiana ambao tuliwakamata pamoja. Sasa basi sasa hivi nataka watu 10. Hawa watu 10 ndio ninao wahitaji, watano si wahitaji. Sasa mtawapunguzaje? Mnafanya hivi, waache wapigane, afu tuchague humo. Wapunguzane wenyewe. Sasa wapunguzana wenyewe. Sasa wale wakawa hawajaelewa. Wasema haya wewe na wewe anza. Sema bosi akasema hey, sisemi hivyo. Sio mpambanishe huyu na huyu. Waacheni wapigane hapo, tunataka watano wafe. Yaani yoyote anapiga yoyote, unapiga yoyote aliyo mbele yako. Tunataka watano wafe. Hebu angalia huo mtihani ulivyo mgumu. Manake tunataka wafe watano, alafu watano wabaki. Sasa wote mmetulia, haya piganeni. Kila mmoja katulia. Nimesema piganeni. Ikapigwa risasi juu. Da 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 da. Ngumi zikaanza kuliga. Piga ngumi, ti ti ti, ukimkuta mtu ngumi, ukimkabakabali, piga huko. Sasa tunataka watano wafe. Sasa piga mahesabu kwamba watano wafe. Alafu hamjuani, kumbuka. Hujui mtu uwezo wake. Zikapigwa ngumi. Baadaye akasema stop, watu washaumia umia, mwingine kapasuka huku, mwingine jino, mwingine kashtuka mkono. Yaani vurugu mechi, watu wameumia mno.
Wewe ulikuwa na majeraha gani?
Mimi sijapata jeraha. Na pia ilikuwa ni ngumu watu kunimind mimi kwa sababu mwili ulikuwa uonyeshi. Unajua kuna watu ambao ulikuwa unahofia hivi. Kwa hiyo unakuta unamdhibiti yule mapema. Kwa hiyo mimi nilikuwa sionyeshi kwamba naweza nikawa mpinzani mkubwa.
Kwa hiyo kuna watu ambao mle wanajuana. Kwa hiyo wanakabili yule ambaye wanamuona ni tishio zaidi kwao. Unakuta mwingine amemshika mtu kabali, afu mwingine anapiga usoni. Wanasema huyu tukimuondoa huyu sio tishio kwetu. Sasa iko akasema stop, basi inatosha. Wote wapi wamepewa nafasi. Wote nawataka. Nilikuwa nataka kuangalia. Yule jamaa alikuwa sio lengo kuua, lengo anataka kuangalia kama kuna mzembe. Sasa basi wote wananifaa. Lakini tumeumizana, tumepigana pigana. Ngumi zimepigwa. Basi tukawa tumewekwa sehemu. Wakawa wamechaguliwa wengine wameondoka pale. Tumebaki pale watu kama wanne hivi, tukawa tumebaki pale. Wakawa wanatuhoji, wewe umecheza ngumi wapi, unajua nini, ufanye nini, wewe. Kwa katuhoji hoji pale. Sasa katika yale mahojiano ndio wanatoa wengine, wanaondoa, wanawapeleka, hatujui wanakowapeleka, wanatoa na hatujui wanakowapeleka. Basi mimi nikabaki pale. Ni siku moja tu nilikwenda kwenye operation moja hivi. Ni mara moja tu nilienda, ilikwenda kwenye mji fulani hivi. Kuna barabara inakatiza hapo, sijui ni wapi, kwa sababu mnakwenda tu, mnapelekwa mkiwa mmefungwa, mnatolewa pale, alafu mnakwenda sehemu mnafunguliwa, umeshafika. Kasema hapa bwana kuna magari yatapita. Hayo magari yakipita pasiwepo mtu yoyote atakayeyazuia. Tukitoa amri mnafanya hizo ambush. Kwamba kaka yoyote atakaye, yani kuna magari yanapitisha mizigo yao. Kuna mizigo inapita hapo. Magari haya yanapitisha vitu ambavyo ni vya kwao kule. Pengine ni silaha, pengine ni vifaa fulani fulani vinapita hapo. Sasa maana yake ni kama mnafanya escort. Lakini mnakuwa kwenye miji, yani tulipangwa kwenye miji fulani hivi, ili kwenye mji lolote linaweza kutokea, wanaweza wakawa wamekaa watu wanasubiria ule msafara ili wauvamie. Kwa kwenye ile miji ile tunakwenda tunashangaa shangaa, tunashangaa shangaa hivi. Kama mnashangaa lakini mmeshapewa oda, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku.
Mnatumia silaha.
Aziko panga. Ziko panga, bunduki wamepewa watu wachache ambao ni wanachama wa kudumu wa pale. Wengine wanaogopa ukikupa bunduki unaweza ukawashambulia wao wenyewe alafu ukakimbia. Sasa umepewa panga, ukipewa amri unapewa tu ishara hivi. Zile ishara zote tumefundishwa, unafundishwa ishara zile kwamba nikikufanyia hivi maana yake hivi, nikifanyia hivi maana yake kuna mtu nyuma yako, ukifanya hivi angalia huko kushoto, angalia hivi. Ukishapewa ishara ile, unapewa ishara maliza huyo. Hakuna ajizi, unamaliza. Lakini unapanga liko hapo. Lichomeka huko ustadi kabisa, liko ndani ya hala yake, liko mgongoni hivi. Ambao ukitembea hivi huwezi kuonekana, unaonekana tu uko kawaida. Ila likitokea la kutokea ndio unalichomoa, unafanya tukio. Basi tukakaa pale, lakini haikutokea tatizo, msafara umepita vizuri, tukaja tukakusanywa, tukaondoka. Siku ya pili wakasema tumpeleke huyu tena. Mwingine akasema hapana, usimpeleke. Kukawa na mtu mmoja amejafanya jaribio la kutoroka, wakamchinja tukiwa tunaona amechinjwa, kafanya jaribio la kutoroka. Anasema nyinyi wengine mkifanya jaribio la kutoroka mtachinjwa mara moja. Ikawa inatisha. Maana yake yani hujui, kwa sababu kwanza sijui niko wapi, hata ukitoroka unaenda wapi.
Madawa yako vipi hapo utumii? Si ungesafiri?
Na kilichonifanya nifanye hiyo biashara ni kwa sababu nilikuwa natafuta namna ya kuacha uganga na uchawi. Nilikuwa natafuta namna. Nimefanya haya majaribio kama mara 4 mara 5 ya kuacha. Kwa hiyo hapa niliacha kila kitu, niko mwenyewe tu. Niko mwenyewe tu. Ndio maana nikawa nauza dawa za binadamu, kwa sababu zile za dawa za binadamu na za kienyeji, za kienyeji zinalipa zaidi. Zinalipa kabisa zaidi.
Okay.
Lakini sasa niliamua niache kule ili nitengeneze hii utaratibu. Basi nimekaa pale, sijui kwanza niko mji gani, lakini huko tu ndani ya fence moja hivi kwenye jumba fulani hivi ndio ikulu hiyo, wanasema ikulu namba 1. Na kuna ikulu namba 2 ambayo hatuijui.
Kikundi ambacho ulikuwa unakifanyia kazi kinaitwaje? Au hakina jina?
Ni kikundi tu mimi sikujua ni nani, nilikuwa nahisi tu labda pengine ni Janjawidi.
Ni hisia tu kwamba pengine ni Janjawidi, lakini ni kikundi kikubwa chenye serikali kubwa kabisa ambacho kinapambana, serikali inakitafuta. Nembo yetu mimi siijui, lakini pale unapewa maelekezo ya kazi unazofanya, lakini tulikuwa tunahisi kwamba hawa ni Janjawidi. Basi nimefanya kazi nao, lakini bado sijui yani. Lakini hesabu za kutoroka zipo kabisa. Kuna mtu mmoja naye tena akafanya jaribio la kutoroka akakamatwa. Alipokamatwa sasa uongozi haukuwepo hapo. Hapo hapakuwepo na nani na hapakuwepo na uongozi mkubwa, yani wale wakubwa walikuwa Ikulu namba 2. Tumeambiwa tu wakubwa wako Ikulu namba 2, kuna kikao. Hapo ni Ikulu namba 1. Sasa Ikulu namba 2 ni mbali, pale hamna kiongozi. Wote ni kama lenki sawa. Akasema basi huyu mtu aadhibiwe tu, wakubwa wataambiwa tu amechinjwa. Wengine wanasema bila amri kutoka juu itakuwaje? Ikabidi afungwe, azuiliwe mpaka taarifa zipelekwe kule Ikulu namba 1, namba 2 kwamba kuna mtu amefanya jaribio la kutoroka. Nani? Tajua ni fulani. Huyo. Basi fanya hivi, apelekwe mahali akachinjwe, akakatwe kichwa, na aende akakatwe mahali fulani hivi, yani ni kama kutengeneza tukio. Asichinjiwe hapo, aende kwenye mji fulani hivi mahali fulani akachinjwe, alafu muondoke.
Okay.
Ni kama unatengeneza tukio, itakutwa mtu amechinjwa pale. Sasa itaanza uchunguzi utaanza, amechinjwa na nani, kuna sababu gani, huyu ni nani. Sasa ni kama kutengeneza tukio fulani hivi, taharuki, kutaharakisha watu wa eneo hilo.
La taharuki.
Basi watu wakaenda, na mimi nikapewa, nikaambiwa na wewe nenda, nikaambiwa na wewe nenda. Tukaenda naye na gari mpaka kule. Kufika pale nasema tukamshusha huyu achinjwe. Lakini sasa tukawaza, sasa tumchinje kweli? Bwana mmoja akasemaje, hebu hapana, kuna ishara sizielewi hapa. Yaani kuna vitu aliviona akawa havielewi elewi. Akasema hapa tunaweza tukawa tuko ndani ya mtego, mimi sielewi. Cha kufanya tumruhusu jamaa aondoke. Yaani tumwachie alafu tumfuate. Yaani kama vile tunamuinda tumuue.
Okay.
Akitushinda nguvu basi. Lakini tumwachie alafu tumuinde ili tuangalie hii kutakuwa na movement gani hapa eneo hili, kwa sababu yani tulihisi kama kuna watu wametengeneza mtego mahali wa kutukamata. Basi akaruhusiwa yule, wao akafunguliwa kila kitu, haya nenda.
Mchana hiyo.
Mchana ndo nenda. Akaondoka. Kuondoka hivi tukakaa kama akasema hebu tutulie dakika 5 alafu tumfuatilie. Tukatulia dakika 5 tukamfuata. Ti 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 ti. Akawa ameingia sehemu, kumbe ameingia sehemu hivi, tukawa tunaona nyayo zake hivi ta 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 ta, ta nenda. Kumbuka huyo hajala na siku kama 2-3 sana, lakini anakwenda hivi anayumba yumba, anasema ngoja aende alafu tumfuatilie. Sababu hawezi kutushinda nguvu, yuko ni dhaifu. Ameteseka sana. Basi tukamwache. Sasa kumfuata tukafika sehemu tukaona nyayo zake, buti zake zile mahali alimokanyaga hivi. Alafu kuna mahali hivi hatukuziona. Yaani nimekwenda kama zimeishia hivi. Alafu hakuna yani mbele. Yaani kama alikifika pale akazivua au aliruka au alibebwa. Ikatutisha zaidi. Hii mbona hii tena kali? Sababu huyu mtu ameishia hapa, buti hizi zimeishia hapa. Tena zimekusanyika hivi. Yaani sio kwamba buti moja hivi afu nyingine imepotea. Ni kama alisimama. Alafu hapo aliposimama, hapo hapo tukasema hebu tutafute nyayo mpya hapa, labda alivua buti akakanyaga na unyayo mtupu. Hamna.
Mkuona.
Tunaona kwa sababu ni kama njia njia hivi, kuna viatu vingine vingine tu hivi, lakini zile buti zake hamna. Tafsiri nyepesi ikaja tu kwamba huyu mtu atakuwa amebebwa. Yaani kuna watu wamemfuatilia hapa wakambeba, si amezidiwa.
Wakambeba afu wakatembea naye.
Sasa umembebaje na hata alama zao pia hazipo?
Viatu vingine vipo, si ni njia ina watu, wananchi wanapita hapo, watu wakabaki. Kwa hiyo viatu vingine vipo, sasa tunafuata zile za kwake, zimeishia pale. Manake kuna mtu mwingine alikuja akamnyanyua huyu. Ikatutisha zaidi, tukasema hapa tuko kwenye trap, tuko kwenye mtego. Tukatawanyika, tukasambaa kwanza tuangalie, ili kama tunavamiwa tuwe tumesambaa. Tukacheki hivi, bwana twende kwenye gari tuondoke. Tukapanda magari tukaondoka. Wakati tunaondoka hivi tukasikia mlio wa helikopta, tukaiona kwamba kule kidogo chap, afu ikapotea. Basi tukarudi. Vipi umefanya? Tukasema tumemchinja. Mmemchinja sehemu gani? Sehemu fulani. Basi tukakaa, vyombo vya habari kimya, hakuna kilichotangazwa. Ikashangaza wakubwa. Akasema nyie mlimchinja kweli? Ndio. Kabisa kabisa, mna uhakika? Ndio kabisa, tulikata kabisa hivi kichwa tukatenganisha. Ile ikawa siri yetu. Lakini tukawa tunawaza ni nini? Hii ni kitu gani? Basi tukakaa, kuna mzee mmoja hivi, mtu mzima hivi, naye akafanya jaribio la kutoroka. Akakamatwa. Alipokamatwa yeye akasamehewa, akapewa adhabu kali, afu akasamehewa. Sasa mimi nikakaa naye yule, nikamfuata yule mzee, nikamwambia mzee, wewe kama ulifanya jaribio la kutoroka hivi, ni mpishi yule mzee, ulifanya jaribio la kutoroka, kwa nini unatoroka wakati wewe ni umekaa hapa muda mrefu? Akasema mimi nimeshaona kwamba sio mkaaji tena wa hapa, yani sifurahii maisha haya tena, nilitaka kutoroka. Nikamwambia kwa nini ufurahii? Akaniangalia akasema wewe unanipeleleza ili iweje? Kwa hiyo akaniona kama mimi nampeleleza. Basi nikaachana naye, nikaendelea kuwa rafiki yake, namsaidia saidia hiki na hiki na hiyo. Nikamwambia mzee, mimi nataka kujua kwa sababu mimi nilitekwa, mimi sijui hapa ni wapi. Kwanza uniambie hapa ni wapi, sipajui. Huu ni mji gani? Kwa sababu mimi kwetu mimi Tanzania, na hii mimi Sudani, mimi huwa natoka kule, nikivuka ile boda kuna mtu ananisaidia kufika Juba. Nilikuwa ninauza dawa, dawa zangu ziko hapo. Na hata wale wanani wakubwa waliwahi waliuniuliza, hii dawa ni ya nini? Ile mimi sizijui, mimi kwa sababu mimi naandikiwa tu. Wale wanani wateja ndio wanasema tu tunataka dawa hii, tunataka hii, tunataka hii, bila kujua inatibu nini. Kwa hiyo mimi naangalia ninavyoinunua, naongeza faida yangu pale, naenda kuuza bila kujali inatibu nini wala nini. Mimi sijali hiyo, naangalia tu nimenunua dawa ambayo wateja wametaka. Hata wale waliponiambia bwana tunazitaka hizi dawa, hii inatibu nini? Hii ni tuambie hizi dawa ni za nini? Mimi nikamwambia mimi sijui yoyote hapa, mimi nafuata maelekezo ya wateja. Nikamwambia mzee, kwa hiyo nikawa namwambia mzee, mimi ni muuzaji tu wa dawa za binadamu, sijui hapa ni wapi, nchi yenyewe mimi sijui vizuri. Akasema au na unataka kutoroka? Nikamwambia yani ningepata hiyo nafasi mzee ningekimbia, ningetoroka, yani ningepata hiyo nafasi ningetoroka kabisa. Lakini ukikamatwa utachinjwa. Usije ukachukulia mimi nimesamehewa. Sasa ndio maana nataka unisaidie kwa sababu najua mimi ni mgeni zaidi. Kama wenyeji mmeshindwa, mimi mgeni itakuwaje? Wewe umeshindwa. Akaniambiaje? Akaniambia kwanza niambie, yule mlioambiwa mkamchinje kule mlimchinja? Nikaambia tulimchinja. Una uhakika? Nikamwambia ndio. Sasa kama wewe huwezi kuniambia ukweli na mimi siwezi kukuambia ukweli.